Bangi unasema ana kisilani, kumbe
Mm. Kumbe hata hajasali bwana, hajaiombea hiyo.
hajafata misingi. Kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kusali, lakini kuna wakati kutoka na si nimeshawaona inabidi nifanye vile, niombe, kwa sababu nifanye kitu kwa nia nzuri au kwa maanisha kitu kizuri, sio nifanye kitu kwa kupotosha au nifanye kitu kwa kuwafanya watu wengine waige kitu ambacho kitakachokuwa si sahihi.
Oh yeah. Mm. Wamfanya vile kama tamaduni fulani.
Kwa hiyo nimewaona wakiiombea bangi na imevutwa.
Na ulikuwa unasikia hata maneno anayozungumza hapa wakati anaombea bangi, kwamba Baba Mungu ibariki bangi hii nikivuta iwe hivi na hivi, au nisaidie katika, au naombaje?
Yaani kwenye kuomba ni maombezi yoyote ambayo wewe unahisi itakuwa sahihi, lakini kwamba umaanishe.
Okay.
Lakini wao wenyewe sana sana unakuta wanafanya maombi hayo on Rasta way.
Mm. Oh yeah, okay, hapo sawa.
Kwa hiyo wanapokuwa wanaomba kumpitia sana Jah, Rastafari is the most high, kwamba huyo ndo anayemwamini, kwamba kila kitu utakavyofanya kumpitia Jah na kupitia mtume wake King Selassie I, basi kwa sababu marasta wote wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu yule yule tunaomwamini sisi, ila wao pronunciation iko tofauti, wanamuita Jah.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm. Vitu vinaenda. Mm.
Na kwenye mitume ambao wameiona ni King Haile Selassie, na ndio maana wanaamini hakuna mtume mwingine, amini hakuna king mwingine kupita mtume yule, kwa sababu anatokea kwenye koo za kitume.
Mm. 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 Okay.
Ushaona? Kwa hiyo Warasta wote wanaamini kuhusu King Haile Selassie na wanasema kwamba yule ndo mfalme wa mwisho kutokana na vitu alivyokuwa navyo, kwa sababu wa Jamaika walienda kwa Haile Selassie, aliwatembelea watu ambao kama walisahaulika, na baada ya kuwatembelea pale akakutana na watu wengi maarufu wakina Peter Tosh,
Mm. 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 Mm.
Bob Marley, Bunny Wailer, Burning Spear, wote alikutana nao, na katika hao wote akampendelea mmoja, Bwana Bob Marley.
Mm.
Na Bob Marley kwenye upendeleo ule yeye hakutaka tena kupendelewa, akasema tupendelee wote Jamaika, sisi Jamaika tuna shida hii.
Mm. Moja tu.
Kuna kipindi kirefu hapa kimetokea hatujapata mvua.
Mm.
Kwa hiyo King Haile Selassie labda alitegemea Bob Marley kutokana na message zake zilivyo, labda atataka kile cheo ambacho kitakuwa kikubwa, lakini kamshangaa sana baada ya kusema kataka kitu ambacho ni faida kwa Wajamaika wengine.
Mm. Okay. What?
Kwa hiyo akamwona huyu jamaa kweli mtu katika watu.
Mm.
Kwa hiyo hadi siku King Haile Selassie anaondoka, Wajamaika akawa anajiuliza, ile Haile Selassie anaondoka, tulichomuomba kijatimia au vipi?
Mm.
Kwa hiyo yeye hapo akawauliza, bwana, nakumbuka mliomba nini? Bwana, sisi mvua tu.
Mvua tu.
Ambia basi tulieni, mmeipata hiyo.
Mm.
Kwa bwana anaingia kwenye ndege, anafunga ndege, inatembea tu, inaingia mawinguni, kitu kinatanda. Ngoma ikapiga kama wiki hivi sikosei.
Bwana.
Kwa hiyo hiyo uwezo ukaenda kuwatoa wa Jamaika kwenye imani zao kusema eti King Haile Selassie sio mtume.
Mm.
Na jinsi wao walivyomsoma wamemuona kabisa kwamba huyu jamaa ndiye yule Nabii Suleiman aliyekuwa na wake wengi kupita mtume yoyote, na katika wanawake wake mmoja wapo alikuwa anatokea Afrika ya kwetu ya Ethiopia, anaitwa Queen Sheba.
Mm. Mm.
Ndio kizazi kile pale, ndio King Haile Selassie.
Mm. Mm.
Queen Sheba alikuwa anafuga simba na King Haile Selassie kawa na ushahidi wa simba, kamfuga simba tangu hapa mpaka wa Italiano, na tunahisi wanasema kwenye hiyo vita kuna watu karibu na taifa la Ethiopia wanasema nao waliingia.
Mm. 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 Okay.
Ndugu zetu wenyewe wengine wanaitwa Makoma Makoma hivyo, wanasema kwenye ile vita walijumuika wakawa wanapambana na Haile Selassie, wakawa kumfungia kwenye chumba kimoja yeye na simba, wakitumai kwamba simba atamla King Haile Selassie, lakini simba alikufa, Haile Selassie alibaki na uhai wake.
Mm. Mm. Hata mm. Okay.
Japo wengine wakwambia simba alikufa huko, Haile Selassie alikufa huko, lakini sio kweli. Simba ndiye aliyekufa, Haile Selassie aliendelea kusurvive.
Mm.
Na walipomtoa pale, walipompeleka sehemu nyingine, ndipo King Haile Selassie alipodisappear, kwa sababu King Haile Selassie hakuna kaburi lake.
Mm. Mm. Okay.
Hizi ni nyambo tu wanazotuletea za kipolitics, sijui alifia hapa, alifia wapi, hakuna.
Oh, yeah.
Ikiwa aliyesababisha kumsnitch King Haile Selassie alikuwa anaitwa Mengistu.
Okay.
Mangilistu na yeye mwenyewe maisha yake sidhani kama yupo, hata kama yupo nafikiri atakuwa ni babu sana, almost to die naye. Kwa hiyo Mangilistu ndo alomsnitch, na Mangilistu wa Ethiopia wakawa wamekuja juu wanataka ushahidi wa King Haile Selassie, na ndo alikimbilia Zimbabwe, sijui kama yupo ama kafa, Mungu mwenyewe ndo anajua.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo hapo Springbok sasa ndipo mimi nikaja kupata kisanga cha tena mpango, kutokana nilikaa nimejificha ficha kama miezi mitatu minne hivi, lakini huwezi ukajificha ficha kutokana kuna serikali.
Ah, kweli. Mm. Oh yeah.
Kwa hiyo wakati mwanangu ameenda Opskansi Joeli,
Mm.
tulikaa kama wiki mbili kwenye kipindi kigumu, na mimi nikasema sio kweli, siwezi mimi nikakubali kufa Piera hapa.
Mm.
Huko Opskansi ndo wapi, inabidi niende Opskansi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nikakutana na janki mmoja ananiambia mimi napajua ila mbali. Nikamwambia wewe mbali huko nilipotoka mimi bwana, huko tuende.
Mm. Mm.
Ya basi poa, ila inabidi ujiandae safari yenyewe. Ndugu yangu sijai kutembea
Mm.
long distance, ila from Piara to Opskansi katika maisha yangu ya kutembea ndo nimetembea long distance by feet.
Yeah. Mm. Mm.
Hiyo safari tulianza saa 4 asubuhi
Mm.
kwa tunaelekea Opskansi, hadi tunafika Opskansi ilikuwa saa 8:30 usiku ndo tumefika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo saa 4 asubuhi mzee baba ni kwata.
Tangu saa 4 asubuhi. Kwani hamna usafiri wowote au inakuwaje?
Njia ya usafiri hapo mzee baba, ukumbuke tumeenda kufanya kazi, afu kazi yenyewe mzee baba imetujambisha.
Mm.
Kwa hiyo ina maana pesa ndogo. Kwa hiyo ina maana pesa iliyokuwepo haitoshelezi. Kwa hiyo ina maana na mimi tena niseme hii ambayo haitoshelezi tena niipandie gari, sio kweli. Kwa hiyo tukaamua sasa kupita boda kwa boda, kwa sababu vijiji vyenyewe vyote vingi vipo katikati ya milima.
Kweli.
Kwa hiyo lazima upite mlima huu, upite mlima huu, utakutana na kijiji.
Mm.
Pita pembeni pembeni, upite mlima huu kule, unakutana na kijiji. Kwa hiyo huyo mwenyeji akaniambia hapa tunaenda, ila safari yenyewe ni ndefu.
Mm. Ndio.
Ila yeye hakuniambia mapema kwamba huko bwana safari ndefu, lakini tunaweza tukafika muda huu. Na mimi sikutaka kujua kwa sababu angeniambia angenivunja moyo.
Mm. Ya, ni kweli.
Kwa hiyo nikaona kabisa mimi bwana bora niende hiyo safari. Kweli tumetembea, tulivyofika huko
Mm.
huyo mwanangu mwenyewe kuamini sio Joeli.
Mm.
Mwanangu umetembea kwa mguu? Nikamwambia eh. Basi sasa tufanye mpango wa dawa. Nikamwambia mimi sina haja ya dawa hapa na sielewi na sijui kama nitaumwa kweli.
Mm.
Sababu mimi najiona niko fresh.
Yeah.
Naambia oya ile kipande kirefu. Sasa wakawa usiku ule wameamshwa wana kijiji
Mhm.
na wenyeji pale. Bwana bwana huyu ndo niga yenyewe bwana anaosema bwana ndugu yangu mdogo bwana, maana kule nikawa maarufu sasa kama niga. Ukionekana mtu mweusi penda penda chepes nini, unapenda swega, unaonekana yule bwana kama wale watu wa video wale. Kwa watu wa video akina nani?
Mm.
Maniga. Kwa hiyo kanaitwa niga, kanaitwa niga pale.
Mm. Wao kwani ni makaladi au?
Au ni makaladi.
Ah, okay. Mm.
Kwa hiyo mbia bwana niga kaja, kwa kaniletea mimi panado pale.
Mm.
Kabidi nione sasa nishaletea, kabidi nimeze. Kumeza bwana niga, pumzika, tuangalie kesho inakuaje.
Mm.
Kweli kumekucha mzee baba, kama akijatokea kitu ninadunda. Naambia bwana kweli huyu jamaa niga huyu.
Mhm.
Yani safari ndefu afu haumwi wala nini.
Mm, bado iko fiti.
Kwa nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile kitendo. Sasa pale tukawa tunasikiliziana sana, mwanangu Joeli, mwanangu tunafanya vipi hapa?
Mm.
Plani hapa nonga zinakuwaje? Sasa bwana Manipi, sikiliza, mazalio umeshakuja hapa. Kule mtaani familia hakuna mtu, au si?
Mm.
Mimi hapa inabidi nipige siku mbili tatu kiwiki hiki. Kwanza niende kule afu ndo nirudi. Kaona sawa bwana, haina noma bro.
Mm.
Nimekaa nasikilizia mzee baba. Kweli mwanangu kapiga kama wiki hivi pale, kakusanya mandhari, kaenda zake kule. Mimi nimebidi nilikite pale nisikilizie.
Sikilizie. Mm.
Mzee baba wiki ya kwanza kakata.
Mm.
Wiki ya pili. Kumbe ile wiki ya kwanza yenyewe nilivyotiba, kuna watu wakawa wanakuja wanatupigia misele nini, wanaangalia wanaona wewe muache tu yule jamaa. Mimi sina habari sio mzee baba.
Mhm.
Wiki ya pili mwanangu amejichenga.
Mm.
Wale wazee kabidi wanitimbie. Eh bwana wewe vipi?
Mm.
Noma nini? Kana bwana mi poa tu hapa mwanangu, fresh kabisa.
Mm.
Bwana tunarudi. Na mimi kweli nikicheki pale sina hata sehemu ya kukimbilia. Hawa jamaa walivyoniambia tunarudi. Kaona hapa sasa pa kukimbilia wapi hapa? Hawa jamaa kuchengana nao ni sehemu moja.
Mm.
Bidi mimi nikimbilie sehemu za Orange River.
Na hao jamani kina nani?
Au ni polisi.
Maaskari. Okay.
Yaani walivyoniona wanajua kabisa mimi ni mgeni na walichokuwa nakitaka wao kibali.
Kibali.
Ila wakaniambia kabla ya kuniuliza hicho kibali, wananiambia tutarudi.
Mm.
Kweli wale siku ya pili mimi nikawaacha wao sasa, nikakurupuka mapema nikawa nimekimbilia sehemu za Orange River.
Mm.
Huo ni mto mkubwa sana ambao uko upande wa north mwa South Africa na Namibia.
Orange River. Mm. Yeah.
Ukivuka uko Namibia, ukiwa upande huu uko South Africa.
South Africa.
Kwa mimi nikawa naenda kule sasa, naenda kubuzi kule kwenye Orange River ili mradi niwapotezee hawa jamaa maboya.
Mm.
Kwa hiyo nikitumia hizi trick hizi hapa hizi siku 3 hadi siku 4, hawa mabwana kila wakienda kuniulizia wanikuti, watasalenda, watajua jamaa kashajichenga.
Mm. Mm.
Siku mzee baba kama mida saa 10 hivi nikawa najua kabisa jamaa hawezi wakadili na mimi tu.
Mm.
Shaniulizia wamenikosa, kwa wale jamaa watakuwa wameenda zao kituoni.
Mm.
Kumbe mzee baba wale mabwana wanapiga misele. Mimi mzee baba natoka zangu Orange River huko, naona jamaa ashawatusua saa hizi nini, ngoja niwahi zangu maskani. Chwa mguu kati. Eh bwana vipi bwana? Ah, bwana shwari.
Mm.
Haya bwana, nikwambia tutakuja bwana. Si shida yetu ilikuwa moja tu, kibali tu.
Mm. Mm.
Mzee baba sina kibali.
Du.
Wale mabwana kabidi wanichukue wakanipeleka mpaka kwenye ile address ambayo mimi nimefikia pale.
Mm. Mm.
Mkumbuka yule mtu mzima colored mmoja hivi, design kama ya Bushman hivi, kama yule jamaa aliyeact movie ile pale God Must Be Crazy.
Mm. Mm. Yeah.
Kimuona tu design kama ile, ila yule jamaa kidogo alikuwa chiba na chapia.
Mm.
Mfuata bwana brother Alex pale, anaitwa Alex. Bwana huyu mtu tunamuona anatoka kwenye yadi yake, ila huyu bwana sisi tuko naye kwa sababu tuna kesi naye ya kibali.
Mm.
Yule mzee akatumia busara akasema, hamna, huyu mkimkamata ana vitu vyake, sasa hivi vitu inakuwaje?
Mm. Mm.
Poa bwana, tutaenda navyo. Na mimi nilikuwa na begi tu, kwa hiyo walivyoona ile begi tu wakaona huyu jamaa kumbe ndo katoka zake Bongo huko kaingia hapa na muhifadhi tu, kumbe mimi kitambo nipo.
Mm. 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 Mm.
Basi wakanipeleka mpaka Home Affairs.
Mm.
Kwanza kabla ya kufikia Home Affairs, hiyo ndo historia yangu ndefu nilokaa chini ya himaya ya wale jamaa.
Mm. Okay.
Sababu hapo hadi napelekwa Home Affairs nikaa nimekaa wiki hizi mbili kwenye kituo cha polisi.
Mm. Mbili.
Sasa wiki ya kwanza ilipopita nikaona jamaa vipi? Mimi natakiwa nipeleke mahakamani. Alafu mimi nilikuwa ninaamini kabisa mimi naenda kula dongo langu mahakamani.
Mm.
Kwamba mimi nikifika mahakamani tu mimi nimemwaga.
Mm. Memwagika.
Sasa naona jamaa ishakuwa wiki. Wiki naenda wiki na siku mbili hivi, nikabidi nianze kuleta complain kwa askari wanaotuletea sisi chakula.
Mm.
Kaambia afisa,
Mm.
do you think is right to hold me?
Mm.
Because you guys, you didn't arrest me. Home Affairs arrest me.
Mm.
And they didn't take me even court.
Mm.
I want my free,
Mm.
so take me to the court.
Mm.
Mzee akaniambia nitakupelekaje mahakamani ikiwa mimi sijakukamata au walio
So.